So kuna video ambayo imeonyesha watu ambao kiukweli wamekuwa na wakati mgumu sana na walipata wakati mgumu sana, ambapo ni wanandoa ambao kila mmoja kati ya wanandoa hao ana ndoa yake na wameonekana kwenye skrini yenye kwenye tamasha la Coldplay. Sasa iko hivi, kampuni ya teknolojia nchini Marekani imemweka likizo ama likizoni mkurugenzi mtendaji wake baada ya picha ya skrini ikimuonesha akikumbatiana na mwanamke kwenye tamasha la Coldplay ambalo limeonyeshwa usiku wa kuamkia siku za hivi karibuni. Linadaiwa kuhusiana na wafanyakazi wake wawili ambapo wameonekana kwenye video hiyo akiwa anakumbatiana kama ambavyo unaweza kuiona hii na imesambaa kwa kasi sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa katika klipu hiyo ambayo awali ilionekana kwenye simu kubwa kwenye uwanja wa Gillette huko Foxborough, watu wawili walionekana wakiwa wamekumbatiana na kushikana mikono. Nyuso zao zilipoonekana kwenye maelfu ya watu, mwanaume na mwanamke huyo ghafla walionekana wakijificha na kuonekana wanaondoka kwenye kamera. Sasa ripoti imekuja kwamba wote wawili ni wasimamizi wa kampuni ya mnajimu na uvumi wa uhusiano uliochochewa huko mitandaoni na maoni ya kiongozi wa bendi. Kisha zilienea mitandaoni siku ya Ijumaa, ambapo kampuni ilithibitisha kwenye mtandao wa X kwamba mkurugenzi mtendaji wake anajulikana kwa jina la Andy Brown ambaye alikuwa amewekwa likizoni kutokana na tukio hilo. Sasa video ya wawili hao wakicheza muziki kisha kujaribu kuficha haraka ilisambaa kwa kasi kwenye mitandao baada ya tamasha Jumatano kuisha usiku wa Jumatano usiku, ambapo Chris Martin, mwimbaji mkuu wa Coldplay, baada ya kuwaona wawili hao wakijificha, aliwaambia umati kwamba ama wana mahusiano wa kimapenzi au wana aibu sana. Video hiyo ya kwanza iliyotumwa kwenye mtandao wa TikTok ilionekana mamilioni ya maoni ya watu, kisha ikishikiliwa kwenye majukwaa na kuanza kuonekana kwenye majukwaa tofauti tofauti ya mitandao ya kijamii, ikageuzwa kuwa meme na kuwa kejeli watu. Watu wengi wakawa wanaonekana kukejeliwa kwenye vipindi vya televisheni. Tumeweza kuona madhara ya watu wengi sana, hasa kuna baadhi ya wadau wakionekana kuto kufurahishwa na kitendo hicho, ambapo pia baadhi ya waandishi wa habari na watangazaji wameonekana wakitumia video hiyo kama meme. So iko hivyo, mtazamo wako uko vipi? Kama maoni yako chini ya video hii. Master Jimmy, usiache kusubscribe na kuturn on alama notification kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.